Habari za wakati huu mwanamichezo, kutokea popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania. Nikukaribisha katika exclusive interview na moja kati ya wasemaji hodari kwa sasa katika ardhi ya Tanzania, Ahmedy Ally, msemaji, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club. Tunakwenda kuzungumza naye mambo ya kimichezo hapa kuhusiana na Simba Sports Club kuelekea michezo inayofuata na mambo mengine. Jina langu ni 255 Kenny, ungana nami. Msemaji, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Salama kabisa.
Namshukuru Mungu, salama sana.
Semaji, kwa kuanza moja kwa moja tuanzie na mchezo ambao uko mbeleni. Simba Sports Club dhidi ya KMC. Mipango iko vipi?
Mipango iko vizuri, kila kitu kimekamilika kwa upande wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na wapo kambini tangu tumerejea kutoka Kigoma kucheza na Mashujaa FC. Tukaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya KMC. Na tunashukuru tarehe ya mchezo wetu ilisogezwa mbele kutoka tarehe 5 kwenda tarehe 6. Maana yake ni kwamba tumepata muda mzuri zaidi wa kupumzika na kufanya maandalizi kabambe kuelekea mchezo wetu dhidi ya KMC. Na tumeutumia muda huo vizuri wa siku 3 wa kufanya maandalizi na kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na wapo tayari kuelekea katika mchezo huo. Tunakwenda kucheza moja kati ya michezo migumu sana, si mchezo mwepesi hata kidogo. Na kucheza na KMC siku zote kwetu imekuwa ni mchezo mgumu kutokana na upinzani ulioanza kujengeka baina ya KMC na sisi. Na KMC mara nyingi wamekuwa wakiokota ama wakibahatisha sare mbele ya Simba Sports Club mara mbili mtawalia. Kwa hiyo inawatengenezea confidence ya kuona kwamba kumbe tunaweza. Kwa hiyo mechi ya leo, mechi ya kesho Jumatano itakuwa ni mechi ngumu kwa minajili hiyo ya kwamba tayari KMC wameanza kutuzoea, lakini kwa minajili mingine ni ubora waliokuwa nao hasa kwa siku za hivi karibuni. Na timu yao imekaa pamoja kwa muda mrefu, mwalimu wao wako nao tangu msimu uliopita. Kwa hiyo tayari kuna chemistry kubwa ambayo imetengenezeka kwa timu ya KMC, na hapo wanafanya mchezo wetu na wao kuwa mgumu kweli kweli. Lakini yote kwa yote, sisi tunaingia katika mchezo huo tukiwa tumejidhatiti kupata ushindi, na tunaamini tutapata ushindi kwa sababu ya madaraja tofauti baina ya Simba Sports na KMC. Timu yetu tunaamini ni timu bora, ni timu nzuri, ni timu kubwa, pamoja na ugeni wa wachezaji wetu, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi tunamiliki wachezaji wazuri sana, tunamiliki benchi kubwa na bora la ufundi, na kwa sababu hizo zinatupa ujasiri wa kuamini ya kwamba kesho tutaondoka na ushindi katika dimba la KMC.
Semaji, pengine kuna taarifa yoyote ya baadhi ya nyota ambao huenda wakakosekana kuna mchezo huu?
Tutaendelea kuikosa huduma ya Yusuf Kagoma ambaye bado anaendelea na matibabu tangu alipoumia katika mchezo wa dabi. Anaendelea na matibabu na mpaka sasa bado yuko nje na atakaa nje kwa muda wa wiki 2 zaidi kutokea hivi sasa. Abdulrazak Hamza maendeleo yake ni mazuri sana, inategemea na ripoti ya daktari na ripoti ya mwalimu itaamuru vipi ampe nafasi ama la. Na mwingine ni mlinda mlango wetu Ayub Lakred ambaye yeye yupo katika hatua za mwisho za kukamilisha matibabu ili aweze kurejea uwanjani. Kwa hao ndio ambao watakosa mchezo, lakini waliobaki wengine wote wako vizuri.
Semaji, wakati ligi inaendelea tumeona Simba inaonekana ikicheza katika viwanja vya ugenini, kunakuwa kuna ugumu ambao mnaupata. Pengine ni namna ambavyo wapinzani wanakuwa wanakuja kucheza na Simba ama mazingira ya nje ya Dar es Salaam ambapo nyewe mmezoea ndio inakuwa kikwazo.
Tumecheza mechi 8. Katika mechi 8 tulizocheza, mechi 3 ama 4 tumecheza ugenini na mechi zote tumeshinda. Dhidi ya Azam tulikuwa ugenini tukashinda, dhidi ya Prison tukashinda, dhidi ya Mashujaa tumeshinda, dhidi ya Dodoma Jiji tumeshinda. Michezo 4 ya nyumbani tumeshinda michezo karibia 3, tumepoteza michezo 2 dhidi ya Coast pamoja na Simba pamoja na mechi ya Derby. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu hizo Tumekuwa na matokeo mabaya tunapokuwa nyumbani, tunapokuwa ugenini tunakuwa na matokeo mazuri ya 100%.
Ushindi unaonekana semaji unakuwa mwembamba.
Ushindi ni ushindi. Kwenye football ushindi ni ushindi. Muhimu umeondoka na alama tatu. Sio kila mechi utashinda mabao matatu, utashinda mabao mawili. Kuna mechi utashinda bao moja, kuna mechi hilo bao moja lenyewe utalipata kwa tabu, na kuna mechi utakosa kabisa hata bao moja lenyewe.
Semaji, mara baada ya kupoteza mchezo wa dabi, tokea hapo tunaweza kusema gari la Simba limewaka sasa. Pengine ilikuwa ni mipango sasa ya benchi la ufundi na wachezaji kuamua kutokea pale sasa kutokucheka na mtu yoyote.
Tu baada ya kupoteza mchezo wa dabi tumejiwekea malengo ya kwamba tusipoteze tena mchezo mwingine. Kwa hiyo mikakati yetu imekuwa ni hivyo, na kila mchezo tunaoingia kucheza hivi sasa tunacheza kwa nidhamu kubwa na kwa ubora wa hali ya juu kuhakikisha kwamba hatupotezi mchezo wote, na tunashukuru Mungu tumekuwa na mpango mzuri ambao mpaka sasa bado tunaishi kwenye mipango yetu. Tumecheza Mbeya, tumecheza Kigoma, tumecheza Dar hapa dhidi ya Namungo, na mechi zote tumeibuka na ushindi.
Ameibuka na ushindi na wapinzani wenu ambao mko katika mbio za ubingwa baadhi wanaonekana kuangusha alama na inaonekana kutokea hapo ni kama Simba sasa imepata nguvu. Pengine semaji, nataka kusikia kutoka kwako, ilikuwa tayari mlikata tamaa kutokana na gap la pointi lililokuwepo ama
Hatujakata tamaa, hata tungeachwa alama 10 bado tungeendelea kupambana kwa sababu tunaamini mechi bado ziko nyingi. Hii ndio kwanza raundi ya kwanza, na hata raundi ya kwanza yenyewe tulikuwa hatujafika nusu ya raundi ya kwanza. Kwa hiyo bado tulikuwa tuna matumaini makubwa ya kwamba nafasi ipo ya kuendelea kupambana. Kudondosha alama kwa mpinzani wetu kwetu inakuwa ni faida kubwa kwa sababu tunapunguza gap automatic kutoka alama 5 kwenda alama 2 ni jambo kubwa. Kwa hiyo kwa sasa tunachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba gap hilo haliongezeki tena na badala yake tufanye kazi kubwa ya kulipunguza.
Semaji, moja kati ya kitu ambacho nilipanga nikikutana nawe ni kupongeza ukiwa kama meneja habari wa Simba. Tunaona baada ya mwezi kumalizika zinatoka taarifa za baadhi ya vilabu kupewa adhabu tofauti tofauti, lakini kwenu nyie Simba imekuwa tofauti kidogo na vilabu vingine. Pengine hasa siri kubwa ni nini Simba?
Utawala bora, viongozi makini na viongozi wanaoongoza kwa kufata weledi ndio maeneo ambayo yametufanya timu yetu iwe na nidhamu nzuri na tusiingie kwenye kesi ndogo ndogo na vitu kama hivyo. Tunafuata misingi ya mpira. Wakisema kwenda uwanjani ni lisali 1.5 kabla, tunakwenda. Wakisema tunaingilia geti hili, tunakwenda. Kwa hiyo ni utawala bora na viongozi madhubuti ndio ambao wanaifanya Simba yetu inaishi katika misingi ya kiheshima na misingi ya kiutawala.
Ukiwa na maana wengine,
Wengine sijui. Kwa Simba huo ndio umekuwa moto wetu kuhakikisha kwamba tunafuata kanuni zinasemaje, sheria zinasemaje, ili kutovunja kwa kanuni na kuwakwaza wenye mamlaka dhidi yetu.
pengine ushauri wako sasa kwa vilabu vingine na uongozi.
Ni kufuata misingi tu na kuachana na mambo ya hovyo hovyo. Unajua hivi vilabu vina watu wengi. Kwa hiyo kila mtu atakuja atakwambia chake. Leo atakwambia msipitie mlango huu, kesho atawaambia mchelewe, kuna siku atawaambia mcheze uchi, sijui yeah. Kwa hiyo tunakoelekea ni kubaya kama viongozi hamtaendesha taasisi ama klabu kwa kufuata misingi mliojiwekea kwenye klabu yenu. Kwa Simba tumekuwa mfano wa kuigwa, tumekuwa tukifuata kanuni na sheria kwa 100%, na ndio maana unaona tangu ligi imeanza tupo katika mzunguko wa 8, zimetolewa adhabu, yametolewa maonyo, lakini kwa Simba Sports Club hatujapata onyo, hatujapata adhabu. Mambo yetu yanakwenda vizuri kwa sababu tunaishi katika falsafa ambazo tumejiwekea. Kuna wengine wanapaswa kufanya hivyo ili mpira wetu utazamike katika jamii kubwa ya watu, lazima tuipambe na tabia njema.
Ukiwa na maana semaji, huenda wanaofanya hivyo hasa pengine ni shida nini? Ni kwamba hawaamini na vikosi ambavyo wako navyo,
Wachawi tu, wachawi tu, wachawi, wachawi tu.
kwamba wamezoea,
Wachawi tu, wachawi, wachawi tu. Wachawi baba.
lakini nyie huko hamtaki kupita kabisa.
Sisi tunaona mambo yetu yanakwenda vizuri kabisa.
Lakini wao wengine
Wachawi kaka, wachawi. Na nyinyi kuweni makini, watawaroga. Mchawi hana sababu.
Sasa sio wanaturogaje?
Basi tu si hana sababu. Sasa mchawi anaporoga mtoto mdogo anakuwa anataka nini kwa mtoto mdogo?
Bila sababu ya msingi.
Hana sababu ya msingi. Uchawi sio inaendana sambamba na roho mbaya.
Okay, kwa sisi tuwe makini.
Kuweni makini, kuweni makini. Mjikinge kweli kweli.
Vita ni kubwa sana.
Watawaroga, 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 watawaroga.
Semaji, moja kati ya kitu ambacho mara baada ya michezo ya Simba kumalizika, mashabiki wa Simba ambacho wanakizungumza ni kwamba timu yao inacheza vizuri na wanadai kwamba hii Simba bado.
Ndiyo bado, na tumeshasema hivyo mara kadhaa, tunatengeneza timu, huwezi kutengeneza timu ndani ya muda mfupi. Bado wachezaji wanaendelea kuzoea taratibu, nahitaji muda. Na nichukue nafasi hii kuambia wachezaji kwamba wanapaswa kuendelea kuwaunga mkono wachezaji wao, wasiwatie pressure, wasiwabebeshe mzigo mkubwa wa lawama, tuwape nafasi wafanye kazi yao ipasavyo. Kwenye kufanya kazi yao na kwenye kujenga timu kuna kupatia, kuna kukosea, mpaka pale tutakapofikia malengo. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kufurahia ushindi, lakini kubwa tunaendelea kufurahia kuona timu yetu inazidi kujengeka, na baada ya muda tutakaa katika ule mrengo ambao tunaokusudia.
Tafsiria semaji, kama Simba bado haiko sawa na inaendelea kupata matokeo inacheza vizuri, ikija kukaa sawa itakuwa hatari.
Tuna wachezaji wazuri, bado hatujakuwa na timu nzuri. Tuna wachezaji wazuri kwa maana ya individual skills, mchezaji mmoja mmoja ana ubora wa hali ya juu. Sasa kazi ya mwalimu aliyokuwa nayo ni kusawazisha vipaji vya wachezaji wote kutengeneza timu moja. Ndio maana nasema bado timu yetu haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo vipaji hivi vinavyoendelea kukaa pamoja, kutrain pamoja, kucheza pamoja, ndipo tunatengeneza timu nzuri ya baadaye. Kwa hiyo kwa sasa bado tuna mchezaji mmoja.